Babu.
Sawa. Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama. Babu, miaka hiyo wakati unaleta dawa kikombe, nakumbuka ilikuwa kwa ajili ya kutibu maradhi yoyote yale. Sasa hivi tuna janga hili la corona dunia nzima.
Ndio.
Je, kikombe kinatibu na corona pia?
Wewe, unajua mimi ninashangaa, nawashangaa watu wengi, hata watu wakubwa ndani ya serikali, ndani ya kanisa, hakuna anayeniuliza lolote, na wameegemea upande wa wale wanaonipiga vita. Sielewi ni kwa sababu gani. Hakuna anayeniuliza lolote, wamenyamaza kimya, wanaendelea na mambo mengine tu. Nasema labda pengine ni kwa sababu corona imeangamiza watu wakubwa sana, ndio maanake sisi wadogo tumesahauliwa. Mimi siwezi kujua.
Lakini je,
Lakini kikombe kipo, ni dawa iliyotoka kwa Mungu, nimepewa na Mungu. Hakuna ugonjwa ulio juu ya Mungu, magonjwa yote Mungu anayaweza.
kwa hiyo babu, kikombe kinatibu corona pia?
Hakika kweli kitaondoa.
Na umeshapata mteja hata mmoja labda wa corona anaomba kikombe?
Sitampa dawa mpaka Bwana afya amehakikisha kwamba huyu anaumwa corona.
Lakini umepata hata mmoja?
Hapana, sijampata, hawako huku.
Haya, kuna mwenzetu anaitwa Dr. Isaac Maro, hebu zungumza naye hapo.
Shikamoo mzee.
Ndiyo bwana,
Yes, sasa nimesikia umesema kwamba kikombe kinaweza kutibu mpaka corona.
ndiyo.
Na umesema kwamba mpaka idhihirishwe kwamba mgonjwa ndio ana corona ndio utaweza kumtibu.
Sawa sawa,
Sasa kwa sasa hivi taratibu zilizopo sidhani kama ni rahisi, kwa sababu mtu akigundulika na corona anawekwa. Kwa hiyo hawezi akaja huko. Sasa ufikirie hata utaratibu wa kutoka huko ukawafata.
ndiyo. Hapana, sitatoka. Unajua, wakitaka kuhakikisha wawalete watu wachache, niwape dawa wawarudishe, lakini kusema nitakuja huko, wataendelea kurundika watu,
Sasa tatizo mzee.
wataendelea kurundika, kurundika, baadaye nyumba zao zitajaa. Wakati ipo dawa ya kuwasaidia, wangeondoka hao wote wanaoumwa, wangeondoka, wangepona wenyewe.
Sasa tatizo babu, utaratibu wa kuwatoa, huwezi kumtoa mgonjwa huko mahali salama alafu wakamsafirisha njiani, kuna uwezekano wa kuambukiza watu wengine.
Ndio,
Na ndio sababu wanawekwa sehemu moja.
Sio rahisi. Ipi rahisi, ipi bora, kumleta mtu atibiwe apone ama kumweka tu mahali pamoja hakuna dawa? Ipi bora?
Mimi naona bora ni wewe kutoka na kumfuata pale, kwa sababu wapo wote sehemu moja, alafu uzuri ni kwamba wamewekwa kwenye maeneo ambayo yanatambulika.
Mungu hajaniruhusu kufanya hivyo. Angeugua mtu hapa, wangemfanyaje? Wasingemsafirisha?
Wangemsafirisha kutoka huko kumpeleka sehemu nyingine, lakini si kumleta huko,
Kwa nini?
kwa sababu kuna maeneo ambayo serikali imeyatenga maalum kwa ajili ya wagonjwa wa corona.
Imewatenga maalum, lakini wanawapa dawa wanapona. Sio mpeleke mtu mahali ambapo atapewa dawa apone.
Sasa babu, hapo hapo katika hilo, kwa sababu shughuli unaifanya unasema kwamba ni kiroho na dawa hii umepewa na Mungu kwa kuoteshwa. Sasa hauwezi kuona kwamba hata Bwana Yesu aliwaambia mitume wake kwamba waende duniani kote wakaeneze injili kwa kila kiumbe. We hauoni kwamba ukachukua nafasi hivi sasa kuweza kueneza kikombe duniani kote pale kuweza kiwe ni tiba, kwa sababu Mungu yuko pahala popote?
Mungu huyo huyo anayemsema ndio aliyeniambia mahali pa kuwapa watu dawa ni hapa na wala sio mahali pengine. Huyo huyo
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba babu, kikombe nje ya Loliondo hakiwezi kumponyesha mtu yoyote?
kitamponyesha, lakini Mungu hajaniruhusu nitoke.
Aha,
Anataka mtu aletwe hapa.
kwa hiyo watu wapelekwe.
Umenielewa?
Sasa watu wakipelekwa babu, wakiambukiza wenzao njiani inakuwaje? Watu wakiletwa alafu wakiwa wanaambukiza wenzao njiani inakuwaje? Maana corona kuambukiza ni rahisi.
Wakifia njiani
Wakiambukiza wenzao, maanake corona kuambukiza ni rahisi.
watawaambukizaje? Wataambukizaje watu wako ndani ya chombo cha usafiri? Wataambukizaje watu wengine wako nje huko?
Sasa okay, sawa. Sasa babu, kwa upande wa pili wa shilingi ambao unajaribu kuliona, na wewe pia unafuata hatua za kujikinga na corona kama vile kuvaa barakoa au kunawa mikono, na wewe pia unafuata hizo hatua?
Lazima nitii sheria ya serikali, lazima nitii. Nitanawa, wakisema tunakwenda kwenye maombi na mimi nakwenda. Maana hata Mungu amesema tumuombe, pasipo kuomba hata hii dawa ya Mungu isingewaponya watu. Lakini tunaingia kwenye maombi, wakisema tunaanza maombi, tunaanza pamoja. Haya, Mheshimiwa Rais, tumeyamaliza kwa muda wa siku 3 pamoja, hata mimi huwa naenda.
Lakini hauamini kwamba kufuata maagizo labda ya serikali inaweza ikawaponesha wagonjwa wa corona?
Naam. Sikuelewi, hebu unasema
Anachomaanisha ni kwamba kama unaweza ukafuata matamko na maagizo ya serikali, mojawapo kati ya matamko na maagizo ya serikali ni wa kuwaweka karantini wale wote wenye dalili za corona, lakini pia na wagonjwa wa corona wametengewa hospitali zao maalum na maeneo maalum kwa ajili ya kufanya mazingira yawe rahisi na rafiki na wasiweze kuwaambukiza wengine. Sasa kwa kufuata agizo hilo la serikali, unaonaje sasa ukaiunga mkono Wizara ya Afya ukawafuata walipo katika zile kambi za wagonjwa hawa wa corona na uwapatie dawa?
nasema hivi mtu angeugua mahali nilipo, wangempeleka wapi?
Ndio.
Wangemfungia kwa au wangempeleka Dar es Salaam?
Wasingempeleka Dar es Salaam
Wangempeleka pale ambako watapata huduma za afya.
ambapo ni karibu na kwako hapo, lazima.
Wangempeleka pale. Sasa kuna shida gani kumleta hapa mgonjwa na kumrudisha pale? Maana watapata uthibitisho kwamba kumbe dawa ya babu imeondoa kweli. Maana ni dawa ya Mungu, sio yangu.
Jamani, kuna mtu mwenye swali kwa babu? Kwa sababu imekuwa
Hapana.
Labda Zero, Zero hayupo.
ngumu babu. Zero.
Hapana, tunasema sana.
Basi babu, sasa rai yako ni nini sasa kwa serikali na viongozi wa Wizara ya Afya ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Mimi nasema hivi, hata mimi nasikitika kwamba watu wanaugua, wanaumwa, wengine wamekufa huko ng'ambo na hata kwetu huku pengine wengine wameshakufa tayari. Ni masikitiko kwa kila mmoja.
Ndio.
Lakini dawa ipo hapa, kusema kweli ipo. Itaondoa huu ugonjwa
Na ni mti ule ule au kuna vingine tena umeongezea?
ule ule. Na ndio maana yake nikasema inawezekana na watu wengine wameegemea kwa watu wanaonipiga vita. Ndio maana yake watu hawaamini, lakini wangekuwa wanaamini wangewaleta watu wachache waangalie, nitawapa dawa na watapona.
Kwani babu, hili swala kupiga vita unazungumza sana, ni wakina nani ambao wanakupiga vita?
Watajulikana baadaye. Kwa sasa hivi siwezi kuwatamka, lakini baadaye watajulikana.
Ni watu wako wa karibu?
Popote.
Unafahamiana nao?
Hapana, si watu wa mahali pamoja, ni kwa sababu ya wivu tu, wamenipiga vita kwa sababu ya wivu. Watu wengine pengine dawa yangu inaharibu mikate yao, pengine inaharibu shilingi yao, kwa hiyo wakaingia vitani kweli.
Aha. Ni watu wa kundi gani ambao wana imani kwamba dawa yako inaharibu biashara zao?
Unasema
Ni watu wa aina gani ambao wanasema kwamba biashara yako inaharibu biashara zao na ndio maana wanakupiga vita?
wengi tu, nasema watajulikana baadaye, lakini ni wengi tu wapo.
Ni watu gani hao?
Hapana, usitake kuwatamka sasa, lakini kuna wakati mwingine pengine wanasema mtu atahukumika kwa maneno yake.
Basi mimi nikushukuru sana Babu Ambilikile Mwasapile kutoka Loliondo kwa hilo, na watu wengi walikuwa wakijiuliza babu yuko wapi, na watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na kikombe na imani. Basi viongozi nao pia watakuwa wamelisikiliza, na mimi nikutakie siku njema.
Sawa sawa, lakini hata mimi nashauri tu kwamba waendelee kuwahubiri watu pamoja, wawalete watu hata wachache tu waone ushahidi wake,
Na inatumia siku ngapi mpaka kupona, kabla sijasahau?
na
Mtu akinywa kikombe kama ameathirika na corona anaweza akatumia siku ngapi mpaka kuja kupona?
wala sio muda mrefu.
Siku ngapi babu?
Wala sio muda mrefu, pengine siku hiyo hiyo yake.
Na je, inaweza ikawa ni kinga kwa mtu ambaye bado hajaugua corona, kama kujikinga kwamba akinywa kikombe hawezi kuugua?
Siwahitaji kuwapa dawa watu ambao hawaumwi, kwa sababu ninaweza nikazuia watu ambao walikuwa hawakuponya nikawapa watu walio wazima.
Aha.
Babu, nikushukuru sana.
Bado kabla ya kumwacha babu.
Umepata swali la nyongeza?
Babu, swali langu ni kikombe hiki ambacho nakizungumza, dawa hii ambayo naizungumza ndo ile ile ambayo ilifanya kazi wakati ule ulipokuwa unasema unatoa dawa ya kutibu yale magonjwa yote.
Dawa ni ile ile, ni mti ule ule bwana, maana ni mti wa Mungu ndani ya Biblia, wala sio kwamba mimi nina utafiti.
Aha, kwa hiyo ni mti ule ule ulikuwa unatibu yale magonjwa wakati ule yote, sasa hivi tena na corona nao unatibu.
Kabisa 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 kabisa, hakuna ugonjwa ulio juu ya Mungu jamani, magonjwa yote yako chini ya mamlaka ya Mungu.
Ni ule ule.
Haya babu.
Asante babu.
Babu, haya basi mimi nikutakie siku njema mzee wangu.
Vizuri, asante.
Haya.